Watu waheshimu mamlaka ambazo zimewekwa. Kuna tabia ambayo imezuka, kila mtu sasa hivi anajaribu kuongea, kila mtu anajua. Hiyo kitu ni mbaya sana na haileti afya nzuri kwenye mpira. Tuheshimu mamlaka ambazo zipo na zimewekwa. Bodi ya ligi kama ilivyo haijajipeleka pale, imewekwa. Rais Karia unavyomuona pale amewekwa. Kwa hiyo unapokuja wewe unapotoa mawazo yako kwamba Karia ni mbaya, hafai, kama leo amekuja na mabango hapo, wanaokosea mpira wa Tanzania. Waangalie, je, Karia katutoa wapi? Mpira uliokuwepo na sasa hivi tulipo. Karia inabidi tumpe hata tunzo, lakini imefikia hatua leo watu wanamsema vibaya kwa kimoja tu ambacho amekifanya juzi. Lakini watu wakumbuke ambao Karia kazi aliyoifanya ndani ya mpira wetu wa Tanzania. Na hii chuki inawezekana kuna watu wana chuki binafsi ambazo wanaziunganisha kwenye public ionekane yule jamani mbaya. Lakini katika watu ambao wamefanya kazi kubwa TFF, mmoja wapo ni Karia. Na leo unaporudi kuja kumtukana Karia, unapata hata dhambi, hata Mungu mwenyewe hapendi kitu anachofanya. Yanga wenyewe wanadai, hata Karia mwenyewe anadai katika kipindi chake Yanga amenufaika. Kwa hiyo leo inaonekana vipi leo uje umtukane kama ulinufaika ndani ya miaka minne? Miaka minne, miaka mitatu Yanga amenufaika kwa ajili ya Karia. Leo hii unakuja unamtukana Karia, haileti picha nzuri. Kwa hiyo kwa jumla mimi mtu ambaye anamtukana Karia au Karia nikaona anafanywa hivi, mimi sipendi. Roho yangu mimi inaniuma. Maana ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa sana ndani ya mpira wetu wa Tanzania. Haiwezekani kosa moja likafuta mazuri yote ambayo Karia ameyafanya. Mbaya zaidi yeye kwa kauli yake amesema Yanga amenufaika sana kwa miaka ambayo amekaa.
Na ukiangalia amekuwa bingwa kwa kipindi chetu.
Ya, mtu ambaye alistahili kulalamika ni Simba. Kwamba inawezekana kwamba hakutendewa haki. Yanga alitendewa haki kwa sababu yeye mwenyewe kakiri kwamba yeye akiwa kama kiongozi wa Yanga, akiwa kiongozi kama TFF, aliyenufaika ni Yanga Afrika, sio Simba. Kwa hiyo mtu ambaye alistahili kulalamika ni Simba, kwamba kumbe mlikuwa mnaibeba Yanga. Leo hii wanamuona mbaya. Leo wanakuja mpaka na mabango hapa kwamba Karia mbaya, wanamuimba vibaya. Kwa kweli hii haileti tija na sio vizuri kitu anachofanya, mimi mwenyewe nakilaani. Kitu na kilaani na sijapenda mtu anayemtukana Karia kwa mpira alipofikisha.
Kwa mantikio kwamba mashabiki wa Yanga wanakosa hata fair play na maana yake katika swala zima la mpira wa Tanzania.
Na sio washabiki wa Yanga. Kuna watu wamewatengeneza hao baadhi ya washabiki, sio wote, baadhi ya washabiki wa Yanga. Waje hapo wamzomee, wamseme vibaya, wamekuja na mabango, wamemsema vibaya mpaka wametolewa na polisi. Nimesikitika sana. Mpira wetu unaelekea wapi? Haiwezekani kosa dogo mkamhukumu mtu mazuri yote akaonekana hafai. Yale wengine yatoe yote ili moja basi, hai ili moja litoeni. Yale mazuri yote tembea nayo. Hii sio afya nzuri kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Kwa mantiki hii mchungaji, unadhani kwamba bodi itashindwa kuja kutoa maamuzi sahihi baada ya kile ambacho kilifanyika Machi 8 kutokana na hichi ambacho kinaendelea?
Mimi ninavyojua tarehe itapangwa. Tarehe dabi lazima itachezwa, maana si ligi. Dabi itachezwa, tarehe itapangwa, Yanga ndo wataamua waje au wasije. Namba moja, Yanga wameamua kupeleka swala la Morrison, kama mnakumbuka. Walituaminisha kwamba Morrison ni mchezaji wa Yanga. Mwisho wa siku wakaja wakafeli. Wakaja wakatuaminisha kwamba Kagoma mpaka mkataba wanao wakagoma. Mna kumbukumbu, Yanga wakafeli. Si umeelewa? Wakatuaminisha kwamba Ngoma mkataba wake huko Jangwani, wakatuaminisha wakafeli. Yanga hao wanatoa basi wanaenda nalo Bunju. Mimi ndio nika sense nikasema hivi mpira wetu unaelekea watu wa mpira wameenda wapi? Yaani mpira mtu anatoa basi hapa anapeleka Bunju, anasema anatafuta Simba.
Anachoma mafuta.
Hiyo ni moja. Mechi imeahirishwa saa 8, mtu anapeleka mechi uwanjani. Vinafikirisha watu ni wa mpira kweli au wameingiliwa na kitu gani? Au tuwaombee wameingiliwa na mapepo? Mambo gani ajabu wanafanya?
Na wewe ni mchungaji unaweza ukawaombea tu.
Kuna vitu ambavyo vinafikirisha, kuna vitu vinafikirisha watu si watu wa mpira, vitu ambavyo Yanga wanafanya. Leo hii unasema naenda kasi kudai pointi 3. Je, referee, malinesman walikuwa uwanjani ili mechi iishe ili udai pointi 3? Wakati saa 8 mechi imeahirishwa, wewe unaenda kudai nini? Ni vitu ambavyo bado vinatupa sisi wakati mkasi ni watu wa mpira kweli?
Na hapo hapo wanakuambia kwamba hawana imani na bodi ya ligi.
Ndio nashangaa. Bodi ya ligi wenye mpira wao, yani wenye mpira wao wamesema tutaki mcheze mechi. Wewe saa 8 unapeleka mpira, unaambia nini? Timu uwanjani. Sasa tunatushangaa, wewe ni kiongozi wa mpira kweli au mpira umeingiliwa? Wewe angalia watu wa mpira sasa nikwambie. Simba Sports Club walitoa barua hii kuisha mpaka leo hawajaongea chochote. Angalia Yanga wanavyohangaika. Mara tuende kasi, mara mechi hatuchezi. Tarehe ikiwekwa si hatuendi. Yaani mambo mengi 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 mengi.
Kwa mantiki hiyo mchungaji, kwamba hata Haji Manara tutazungumza siku ya jana anatumika labda na baadhi ya viongozi wa Yanga.
Kwanza Manara yeye amezungumza yeye kama yeye. Sio uongozi wa Yanga. Yeye kama mwanachama wa Yanga ndio kazungumza vile. Lakini sio uongozi kwamba ndio waliamua mtuma aseme vile. Hayo ni ya kwake. Na nahisi Yanga akiulizwa atasema si hatuhusu. Yule bwana ana chuki binafsi na nani? Na Karia. Kwa hiyo pale ni mzigo alikuwa nao, akasema ni utue. Na jana ameutua kweli.
Hakuna hicho bakisha. Jana kamaliza.
Mchungaji, kwa hiyo jana akaushusha kama ulivyo.
Jana akaushusha kama ulivyo mzigo wote pa. Na hisi sasa hivi anapumua.
Na kawa mweupe. Na jana alikuwa mweupe.
Na sasa hivi nasema hivi sasa hivi atakuwa anapumua. Maana mzigo ulikuwa mzito mno.
Kwa kile cha jana hatuwezi kumwona lungu lolote kweli.
Yule ashafungiwa sana, sasa watu washachoka. Sasa hivi itabidi watu wamwangalie. Alafu mimi nilishangaa. Ana tabia ya kuzungumza afu kesho tena mshangaa anaenda kuomba msamaha.
Lakini mpaka saa hizi hatujaona akiomba msamaha.
Ataenda yule atakaa baadaye anaenda kuomba msamaha.
Hata andiko hakuna la msamaha.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumezoea hivi vitu kutokea.
Lakini kama wewe unaona kabisa kwamba mechi lazima ipigwe.
Game itapigwa, hiyo haina doubt. Mechi itachezwa. Kama atafungwa Simba atafungwa, kama atafungwa Yanga atafungwa. Mechi itachezwa.
Lakini kwa unavyoiona ligi ina mwenendo wake. Tayari eh? Kwa unavyoona mwenendo wa ligi unavyoiona, unaona kabisa kwamba Simba ana nafasi bado ya kwenda kuchukua ubingwa.
Mapema sana. Mapema sana. Maana Yanga ana kazi na Tabora, na uwanja ule umerudishwa tena Tabora.
Pale pale.
Tumeshangaa saa ngapi umerekebishwa, umepona, umerudishwa tena Tabora. Pili, Yanga na Azam, shughuli bado ipo. Yaani Simba anaweza akachukua ubingwa akawa juu ya pointi kama 6 hivi.